Februari 5 tunakutana tena hapa katika uwanja wa KMC Complex. Kubwa zaidi ni duru ya pili ya lala salama, duru ambayo timu zote zinaenda kupambana kuhakikisha kwamba zinajiweka katika nafasi nzuri. Zipo ambazo zinapambana kwenda kupambania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Wananchi Young Africans wametuleta leo hapa KMC mara baada ya kutoka weekend kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar. Leo tena wanashuka dimbani dhidi ya Ken Gold. Lakini kubwa zaidi kuna mengi yameibuka kuelekea huu mchezo, ambapo tunafahamu ya kwamba hapo jana taarifa rasmi imeweza kutoka kunako klabu ya Yanga kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sead Ramovic kunako kikosi cha Young Africans. Tuko hapa na shabiki wa Young Africans, kwanza tuambie matarajio yake kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold. Anaona wanaenda kutoboa. Kabla hatujaenda kuzungumzia kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sead Ramovic. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mambo
poa kabisa. Unajisikiaje kuwepo hapa katika uwanja KMC Complex?
Najisikia vizuri sana kwa maana ni uwanja ambao upo katika wilaya yangu ya Kinondoni. Yes. Kwa maana mimi nakaa Mwananyamala, uwanja huu uko jirani na kitongoji chetu. Kwa hiyo najisikia vizuri kwamba nimefika mapema kwa sababu nimetoka sehemu karibu.
Mara ya mwisho ilikuwa ni weekend ambapo mlimtandika Kagera Sugar mabao 4-0. Leo mnakutana na Ken Gold. Matarajio yako ni yapi kuhusiana na Ken Gold ambayo imesajili wachezaji wengi wapya ambao wana ubora? Unaona leo mtaenda kuchomoka?
Kwanza mimi niwapongeze Ken Gold kwa kufanya ingizo jipya kwa lengo la kuchangamsha timu yao. Lakini watambue kwamba Ken Gold wanacheza na timu kubwa katika taifa letu Tanzania. Yanga African Sports Club ni timu kubwa na ni timu ambayo muda si mrefu tu imetoka kucheza klabu bingwa. Ni timu ambayo ina mashairi mengi ya kisoka. Lakini vile vile watambue kabisa kwamba Yanga ana nia ya kupata ubingwa, kwamba yeye ni mtetezi, lakini pia ana nia ya kupata ubingwa. Nikisema Yanga kwa kuitaja kwa nafsi ya pili inamaanisha na wagusa wote na wengine na wewe kama unaipenda Yanga Afrika. Lakini pia nikisema sisi basi ndio tuko pamoja. Kifupi mimi ni mwana Yanga naipenda. Kwa majina labda nikusaidia kabla tujaenda mbali sana. Yes. Watu wanitambue. Kwa majina tu Rashid Ramadhani Rashid Hadala Nyegongo. Kifupi niite Rashid Ramadhani Nyegongo. Ukiona kwa nini sita jina maarufu ita Bajeba.
Okay, sasa kuna taarifa ambayo imetoka hapo jana kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sead Ramovic. Hii taarifa kwako umeipokeaje kama shabiki wa Yanga ambao ndo kwanza duru ya pili inaenda kuanza, na ukiangalia tayari huu ni kocha wa pili kuondoka, akianza kocha Miguel Gamondi, lakini pia tena kocha Sead Ramovic ameondoka kwenye kikosi chenu?
Mimi niseme kwamba mimi katika hilo nalichukulia kama la kawaida kwa timu yangu ya Yanga African Sports Club kuwa na tabia ya kutafuta makocha wazuri kuwaleta katika taifa letu, hasa kuitetea timu yetu ya Yanga Afrika. Lakini pia ninafurahia pale wakati mwingine kunapokuwa na sintofahamu za makocha wetu wanapokwenda labda kinyume na taratibu au mikakati au nini, timu yetu ikaamua moja kwa moja kumtoa kocha yule, kumwambia nenda, kwa kufuata sheria na mikataba ambayo ameingia Yanga Afrika. Hichi kitendo mimi nasema ni kitendo cha kizalendo. Usimng'ang'anie mtu ambaye unamuona kwamba huenda hamtofika kule mnakotaraji kwenda. Na yote haya hatuwezi kulazimisha kwa sababu hatuwezi jua madhaifu gani amefanya, na si rahisi pia viongozi kufunguka moja kwa moja kueleza madhaifu ya kila kocha kila wakati. Hii pia inaweza kawa destroy mind za mashabiki kuona kwa nini tunakuwa hivyo. Hapana, ama kocha nao wana madhaifu yao. Kwa upande wa safu ya viongozi wetu wa Yanga Afrika tunawaamini wako vizuri. Utamtoa kosa nani? Utasema engineer fine, na kati engineer kwa jitihada zake ameshakupa makombe matatu na ili la nne anatafuta. Utasema Arafati, Arafati ndio usisemi, ndio kitu chake engineer kinachofuata cha Arafati. Utamgusa nani? Viongozi wengine wote unaona kabisa hawa wako vizuri. Kwa hiyo kitendo hichi cha unapoona makocha wanaondoka katika timu yetu Yanga African Sports Club, hii kwetu Yanga Afrika tusishangae sana. Mbona wanapoingia hatushangai? Makocha wanapotoka mataifa mbalimbali, engineer akiwafuata akafanya negotiate nao, akawaleta katika taifa letu, hasa wachezee timu yetu Yanga Afrika, hamshangai, mnafurahia. Kwa nini msishangae? Kwa nini msichukulie poa wakati wengine wanavyoondoka. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vya kawaida, kuvuta na kufukuza ni vitu vya kawaida.
Lakini hauoni kama inaweza kuwachanganya nyie katika mbio za ubingwa? Ukitazama ameondoka Miguel Gamondi katikati ya msimu, lakini amekuja Sead Ramovic na tayari ile gusa achia twende kwao ilikuwa imeshaanza kujipata, na sasa hivi tena amepatikana kocha mpya kutoka Singida Black Stars. Hauoni kama itawachanganya kwenye mbio za ubingwa?
Sisi kwenye mbio za ubingwa mama, nafurahi sana kugusia mbio za ubingwa. Mbio za ubingwa Yanga Afrika yani iko pale pale, na tunaamini kombe tunachukua. Haya sio kombe, makombe namaanisha NBC na ili Life tunachukua. Kwa nini nasema hivi?
Kwa nini?
Nasema hivi kwa sababu tulipoteza mechi mbili mfululizo, mechi ambazo zimeipotezea Yanga Afrika pointi 6. Lakini cha ajabu mpaka leo tuna hasara ya pointi 1. Na pointi hii tutaishusha kama ikiwa ataendelea kukaza na kuwabania wengine kwa namna anavyojua ili kuendelea kukaa pale juu. Sisi wenyewe ndio tukamwambia toka hapo tupishe.
Lakini wenyewe wamejipata.
Kujipata jipata wao, wanajipata kwa sababu sasa timu ndogo ndogo, mbona wakikutana sisi wanatulia?
Wametoka kucheza na Tabora United ambao nyie aliwafunga, lakini wao wameondoka na ushindi, na mlikuwa mnaamini kwamba Tabora ndio ataweza kumshusha pale, lakini imekuwa tofauti. Timu gani itamzuia Simba sasa hivi?
Naomba nikwambie ile Tabora yenye kuifunga Yanga Afrika ilikuwa ni bahati tu. Sio kwamba ana uwezo mkubwa sana. Ilikuwa ni bahati. Tabora kuifunga Azam ilikuwa ni bahati. Tabora anaweza kafunga timu nyingine yote, ni bahati. Kakosa nafasi au kakosa bahati ya kuifunga Simba kwa sababu kwanza mama yetu yule mwenye ile timu, mwenye nafasi ya usemaji katika timu anaongea sana, na hata sisi angeongea mapema kabla. Sidhani katokea pale basi.
Maliza.
Katushtukiza bwana. Ndio maana akapata nafasi akaona kwa sababu nimefunga Yanga Afrika ni timu kubwa kuliko zote hapa Tanzania, acha niongee. Wengine kawafunga kwa pressure tu kwamba alifunga Yanga Afrika. Kwa niseme Simba wanasema wamejipata, bado hawajacheza na Yanga mechi ya pili. Ukitaka kujua kwamba Simba bado hawajajipata, wacheze mechi inayofuata na Yanga Afrika, ndio utajua kwamba Simba wamejipata ama la.
Machi 8 hiyo.
Mechi 8 ndio utajua kwamba wamejipata. Lakini tunachotambua kwamba sometime marefari nao wanafanya ndivyo sivyo. Kwa mfano kama Simba, si naamini Simba anabebwa sana. Mimi naamini hivyo.
Kwa nini?
Anabebwa tu kwa sababu sometime wanamuandaa awe bingwa. Uwezo wake hauruhusu kuwa bingwa, lakini wanamuandaa bingwa. Kwa mfano leo Simba anajigamba na kutapa sana, anasahau kwamba yuko shirikisho, kombe ambalo alilikashifu akaongea kila aina ya maneno mabaya kulikashifu ile kombe, lakini leo ndo anajivunia. Anasahau pia kwamba Yanga Afrika kwenye kombe hilo kafika fainali.
Lakini mpira ni mchezo wa wazi.
Sawa, na tunaona, lakini zile weakness tunajua tunamfungaje Simba sisi. Sisi tunajua. Nachoshauri tu kwamba amwandae referee ambaye atachezesha ile mechi, sawa, na amwandalie namna ya kumtoa, kwa sababu sisi hili referee aonekane mzuri Simba ashinde, referee aonekane mbaya Simba afungwe. Sasa sisi hili tuwe na ndoto yetu na itimie ndoto yetu ya kuwa mabingwa katika taifa letu Tanzania. Ili tufanye hivyo tuifunge Simba home and away. Angalia misimu iliyopita tumefanya hivyo, baadhi ya mechi tuchache ndio alikuwa Simba anapata sare, lakini nyingi tu katika hizo, na maanisha ni misimu mitatu tulikuwa tunafunga home and away.
Lakini hao Simba walikuwa wanajitafuta yani.
Wakajitafuta wakati kila siku wanasema wamejipata. Hata sasa hivi tukiwafunga sisi tunakwambia hao tunajenga kikosi, Tunajenga timu.
Bado wanajenga timu.
Lakini wakitufunga ambia tumejipata, tuko vizuri. Kifupi hizo ni lugha na ndio nguvu ya Simba Sports anategemea hapo, kuongea ongea sana na kutisha watu. Mwisho wa siku kishatishika, tunajua tena mikwala. Tuko saba hapa. Hakuwa mtu aumiza wote. Si mtu mmoja akatokea tu asema wengine wako kule. Wao wanasema kama ndio hivi basi bwana. Unasikiliza kile wanachotaka. Nafikiri hizi ni kauli wanazotumia wauni na wengine kutishatisha watu.
Kwa hapa ni wazi kwamba sasa hivi anayesubiriwa kumshusha Simba pale kileleni ni Yanga.
Yanga Afrika itamshusha kama endapo mashairi ya kumshusha kabla tarehe 8, kama hakutokuwa na timu yote ya kumshusha Simba, Yanga Afrika ndio itamshusha. Na sisi tunawaambia kabisa, sisi bahati nzuri hatuna jukumu la kumwandaa refa, la kumwandaa jukumu ni TFF, wafanye kila kitu. Tunawapongeza kwa jitihada hizo. Ila sasa watakayemwandaa refa wamwandalie na mazingira mawili, wampange achezeshe mechi, lakini pia aiandae na kumfuta, maana sasa hivi sisi tukiwafunga wale wanafuta tu, wanafuta. Wanatani hakuwa na sababu kusema wanamtoa tu. Ni kitu ambacho sisi binafsi, mimi mshabiki wa Young Africans Sports, sipendi kuona kwamba marefari wanabebeshwa mizigo yote. Sio busara. Simba ana tabia moja.
Ukimfunga mara anaangalia si mchezaji gani hapa nimwagie lawama hizi. Sijui kingozi, basi watabwaga. Kipindi kile wakumbuka tumewafunga wakashutumu wengi wachezaji wengi mpaka wengine wakashindwa kuongeza mikataba, waliona kama washachafuka. Sasa hivi ulungu lao wamemwangushia Kayoko, kaanguka. Anawaangalia sawa sawa. Haya, Kayoko ana kauli mdogo.
Wanataja wanawabeba nyie.
Sio kuwabeba sisi tunacheza mpira, tuna tekniki za kumfunga yeye, sio kwa kutegemea watu. Tunapokosa kutegemea watu, tukimfunga na yeye alishaandaa mazingira ya kutufunga sisi kwa gharama yote ile. Anaona kama jambo la ajabu. Kwa nini? Ndo atafuta nani? Hata wewe siku moja kama ungelikuwa unasogea kwenye utawala wao, wangekutafutia wangekumwagia vimavi, wakasema dada yangu huyo ndio kasababisha sisi tunafungwa. Lakini niseme hivi, mchezo huu wa leo una tension kwa sababu kwanza tunafurahi kuona wameongeza wachezaji wazuri, wameweka again, tunaamini burudani itapatikana mpira. Lakini pia sawa, tukija katika michezo mbalimbali tukinukuu Yanga Afrika, achana nayo mama, Yanga inatisha, iko vizuri. Hatukati tamaa kwa mikelele yao, hatukati tamaa kwa sababu wako shirikisho. Nishakwambia shirikisho wao unajua walilipokeaje.
Lakini nyie mmetolewa, hamko shirikisho wala klabu bingwa mpo.
Klabu bingwa. Sisi tulikuwa klabu bingwa na shughuli ya klabu bingwa hakuna asiyefahamu. Wanafahamu sisi tulikuwa kama vile level yetu kama kina Al Ahly, kina Al Hilal na wengine unawatambua kule. Sawa? Kwa hiyo sisi wao wenzetu walikuwa kwa shauri yao, lakini sisi tulikuwa tunafikiria kukutana zile timu kali tough kutupeleka kule na
lakini wao wameshafika kule robo finali takriban mara 6 sasa.
Naomba nikwambie, kumbuka hizo robo finali ambazo Simba alikwenda aliingia hizo, utakuta nyingi sana, unakuta kulikuwa na weakness nyingi katika michezo. Mara sijui wameingia wengi ndani ya goli, mara sijui wamezidi, mara sijui mwingine sijui, yani kulikuwa na vitu sitofahamu ni nyingi mpaka tulishinda kuelewa, je, inakuwaje? Mbona kuna kama hali fulani ya ubebaji, tukawa na haifai namna hii. Unaona? Kwa hiyo kitu hiki niliona kwamba hawa Simba waonyesha kwamba sisi ni Yanga Afrika. Sawa? Waache wafanye wanaofanya.
Mtarudi mkiwa bora zaidi.
Nakwambia sisi tusharudi. Sasa hivi akili yetu yote tunafikiria huku ambapo kuna watu fanya sisi kwenda kule kama mabingwa. Kumbuka yeye kwa shirikisho, sisi ni mabingwa watetezi wa kombe la club, la kombe la ndani. Tunataka kila heri wafanye vizuri ili wapate nafasi ya kutambia vizuri sisi. Walete kombe. Wasipoleta kombe hawana nguvu ya kutambia. Sawa? Tunafungua milango ya kutambiwa na Simba Sports, lakini baada ya kuona kombe limetoka kule limekuja huku.
Wakifika finali ambayo nyie mlifika,
tutafanana kifikra.
Mtafanana
kifikra, lakini bado hatuwezi kuhalisi.
Waongee na nyie ni kombe walete.
Walete kombe tu ndio tuseme sisi. Sasa hivi wakiongeongea hawana tatija, wanajaribu tu kutengeneza mazingira sisi tuonekane kwamba hatuna hadhi, lakini sisi tuna hadhi. Sawa. Kwa habari ya kombe la klabu bingwa mwenyewe anajua. Kombe la ndani tulimemwagaragaza, kaenda nafasi ya tatu kaangukia shirikisho. Kwa hiyo sisi hatuangalie haya. Akamshinda Tazam bwana. Kaenda klabu bingwa. Acha.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Kila laheri kwenye mchezo wenu wa leo dhidi ya Ken Gold.
Asante.